Well, Jacqueline Mengi ambaye ni mjane aliyeachwa na Dr. Reginald Mengi ameamua kupotezea ama kusamehe na ku move on mambo yote ambayo yalikuwa yakizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini zaidi hata kuna media ambazo zilipublish issue ya mahakama kutupilia mbali uhosia ambao uliachwa na marehemu Dr. Mengi kipindi ambacho aliandika mwaka 2017 Agosti 17, kitu kama hiko. Sasa unafahamu namna ambavyo mambo yalivyokuwa siku mbili tatu zilizopita, lakini pia hata hapa nilikusogezea habari nikakwambia namna ambavyo Mwananchi Digital ameripoti hiyo habari, lakini pamoja na Jamii Forum. Endelea kukaa na mimi, baadaye kidogo nitakukumbusha yale ambayo yalikuwa yameandikwa, lakini zaidi nataka nikujulishe namna ambavyo Jacqueline Mengi amezungumza baada ya hayo yote kutokea na baada ya malalamiko ambayo yeye mwenyewe aliyatoa kupitia Instagram page yake, akionekana kupinga namna ambavyo mahakama ilivyochukua maamuzi hayo, kwa sababu yeye ni mtu ambaye alikuwa anamfahamu mume wake na alikuwa naye kipindi chote cha ugonjwa wake, na mahakama kutokana na shauri ambalo lilifunguliwa na watu wanne wa familia ikiwemo watoto wawili pamoja na ndugu wengine wa marehemu, lilikuwa linasema kwamba haukuwa wosia wa uhalali, na wakatoa sababu nne za kuupinga huo wosia, kwa maana ya kwamba sababu ya kwanza walisema kwamba haukuwa umepigwa mhuri na saini iliyokuwepo ilikuwa ni tofauti na saini ya kawaida ya marehemu Mengi, na kwamba sababu ya pili haukushuhudiwa na ndugu wa mke wa marehemu. Hiyo ni sababu ya tatu. Sababu ya kwanza, haukuwa umepigwa mhuri, lakini pia saini iliyokuwepo. Sababu ya pili ni saini iliyokuwepo ilikuwa ni tofauti, na maana saini pia hapo imekuwa ni sababu. Lakini pia sababu ya tatu, haukuwa umeshuhudiwa na ndugu au mke wa marehemu. Lakini pia sababu nyingine, wanadai kwamba marehemu wakati anaandika huo wosia hakuwa na uwezo wa kuandaa wosia kwa sababu alikuwa na matatizo ya kiafya tangu mwaka 2016, na kwamba unaondoa katika urithi watoto bila kuzingatia mila za Kichaga au kuhusisha ndugu. Hizo ndo sababu ambazo zilitolewa katika shauri la mirathi la namba 39 la mwaka 2019 ambalo lilifunguliwa na Benson Benjamin Mengi, William Onesmo Mushi, Zohebo Hasuji na Sylvia Novatus Mushi wakiomba kuteuliwa kuwa wasimamizi wa mirathi hiyo kwa mujibu wa wosia huo, ambapo Jaji Mliambina ndo alisikiliza pande zote alafu akafikia uamuzi huo baada ya kukubaliana na hoja za pingamizi zilizowekwa na mmoja wa watoto wakubwa wa marehemu Mengi pamoja na ndugu wa marehemu waliokuwa wakipinga uhalali wa wosia huo. Sasa baada ya hayo, unafahamu Jacqueline Mengi naye alikuja na hoja zake na design fulani hivi akaposti vitu akaandika kama kukerekwa ama kuchoshwa na vitu ambavyo vinaendelea, lakini zaidi akatoa ripoti ya madaktari ambayo ilikuwa ni iliandikwa mwaka 2016 ikieleza ugonjwa wake kwamba yani ni sawa alikuwa anasumbuliwa na maradhi, lakini pia alikuwa ameathiriwa tu kwenye upande wa miguu, ama stroke yake ilikuwa ni zaidi tu kwenye upande wa miguu, ilimwathiri utembeaji wake labda, lakini kwa upande wa akili alikuwa na utimamu kabisa, na ndio maana Jacqueline Mengi akaenda mbali zaidi akaposti issue ambazo alikuwa anazifanya kipindi alikuwa anaumwa, lakini bado alikuwa anaendelea kufanya shughuli zake za kijamii na mambo mengine kama hayo. Sasa yeye akitetea kwamba, akijaribu kuzungumza kwa habari ya kwamba alikuwa na akili zake timamu. Sasa iweje hapo mseme kwamba alikuwa alivyokuwa anaandika huo wosia alikuwa ni mtu ambaye ana maradhi, kwa hiyo hakuweza kuandika, yani asingeweza kuandika kitu kama hiko, lakini pia tasaini ikajulikana kwamba sio yake. Kwa hiyo Jacqueline Mengi design fulani hivi kama aliumizwa na hayo, na ngoja nikukumbushe kitu ambacho alikuwa amekiandika katika ripoti hiyo, katika hizo posti ambazo aliambatanisha na matukio ambayo alikuwa anaumwa. Ni kama 2018, mwaka 2018 kuna tukio ambalo lilikuwa linamuonyesha pale akiwa na wanakabidhiana kitu yeye pamoja na marehemu ama hayati Dr. John Pombe Magufuli, unaona. Lakini pia kuna hiyo ripoti tena kutoka kwa madaktari wake, na akisema kabisa kwamba mashahidi ni madaktari, kuna mmoja wa South Africa na mmoja wa Marekani kama sikosei, kitu kama hiko. Ngoja nikumbushe kitu ambacho alikiandika, alafu nitakwendea kwenye ujumbe ambao ameuachia baada ya haya yote kutokea. Unaona, aliandika kwamba imetosha sasa, ripoti ya kitabibu Imeambatanishwa kama ushahidi. Ukweli kwa wale wanaotaka kujua ukweli. Mume wangu ametumia maisha yake yote kwa kama mtu anayeheshimika, mwenye akili na mkarimu na mwenye mkono wa kusaidia maelfu ya Watanzania. Hakuwa amechanganyikiwa. Naweza sema chochote mnachotaka, lakini nitamtetea hadi kwenye kitanda changu cha kufia. Kwa hiyo harakisheni. Akaandika pale Dr. Kaushik wa South Africa na Dr. Anthony wa Uingereza. Yes, ni Uingereza sio Marekani, kumradhi. Wa Uingereza na Dr. Valentino walitoa ushuhuda na wanaujua ukweli, na mtu anapaswa aupate ukweli. Kwa maana kwamba anasema kwamba mume wake alikuwa hana matatizo yoyote, alikuwa ni mtu ambaye hajachanganyikiwa, alikuwa na utimamu wake, alikuwa mkarimu na alikuwa na mkono wa kusaidia maelfu ya Watanzania. Kwa akasema kabisa amechoshwa, yani tuseme, yani design fulani hivi itoshe kuendelea na hayo mambo. Sasa ndo hivyo, mahakama ilishafanya maamuzi yake ambapo iliwatoa wasimamizi wa mirathi hiyo, awe ni Abdieli na Benjamin ndo waliteuliwa kuwa wasimamizi, na wakaelezea kwamba mali za marehemu zigawiwe kwa warithi wanaostahili kwa utaratibu wa kawaida kama kwa mtu ambaye hakuacha wosia wowote. Yani mahakama imeamua yani tufanye yani kwamba wosia haukuandikwa kwa sababu wosia huo wale ndugu nne wa marehemu walitoa sababu za kimsingi kabisa ambazo kimsingi zinaonyesha kabisa kwamba wosia ule haukuwa halali. Kuna muhuri, kuna saini, kuna kutokushuhudiwa na ndugu, lakini pia kuna kwamba kuandika hakuwa vizuri, yani marehemu hakuwa na afya nzuri za kuandika kwa namna moja ama nyingine. Sasa imeshawateua hao na amesema kwamba mali zigawiwe kama kana kwamba marehemu hakuacha wosia wowote, na wameteuliwa watu wa kusimamia ambaye ni Abigail pamoja na Benjamin, Abdieli kumradhi, Abdieli pamoja na Benjamin. Sasa kitu ambacho amekiandika yeye Jacqueline Mengi kupitia Instagram page yake masaa machache yaliyopita. Kwanza kabisa aliandika kazi iendelee, weekend njema. Siku ya jana aliposti hivyo, nafahamu ilikuwa ni siku ya Ijumaa, weekend ndio ilikuwa inaanza, kwamba kazi iendelee, weekend njema. Sasa unadhani haya maneno yana maana gani? Lakini pia kuna nyingine akasema, ila kiukweli nawapenda sana wa Machame, hasa hawa twins niliyobarikiwa kuachiwa na the best Machame duniani. Mungu ni mwema mno. Unaona, aliandika hivyo. Ukikompea na vitu ambavyo vimepita na ule ujumbe wake mwingine ambao aliandika akiwa katika hali ya kufura hasira ama hali ya kukerekwa zaidi, alafu ukija kusoma ujumbe hizi hapa ambazo ameziandika tena baada ya hayo yote kutokea, ni kwamba kama ameachilia na kusema kwamba kazi iendelee, lakini pia anasema, anakiri kwamba kuwapenda wa Machame na hasa twin aliobarikiwa kuachana nao, aliobarikiwa kuachiwa na the best Machame ambaye ni Dr. Reginald Mengi, na anasema Mungu ni mwema mno. Kwa hiyo labda naye ameamua sasa kuwa sambamba na yale makubaliano ya mahakama ama tamko la mahakama kwa namna moja ama nyingine. Ina maana mali zitagawiwa kwa watoto wote kwa usawa kabisa, lakini wasimamizi sasa ndo watakuwa wale watoto wengine, Abdiel pamoja na Benjamin. Na unafahamu kwamba kule design fulani hivi ilizungumzwa kwa habari ya kwamba mali alizoziandika pale ni mali zake, lakini pia alikompea na zile mali za yule mke wake wa kwanza ambaye ni marehemu pia, ambazo walichuma pamoja. Sasa ni jambo ambalo huenda ndo liliwakera zaidi wale watoto wa mke mkubwa ambaye ni marehemu, unaona. Wakaona kwamba sasa kama umemweka na mama yetu kule, alafu sisi hatupo kwenye mirathi, kwamba wako watoto wako mapacha tu na yule mke wako mwingine, inakuwaje? Kwa hiyo labda Jacqueline ameamua ku move on na maisha mengine yaendelee, ameamua kunyamaza tu basi mahakama ama vyombo vya sheria vifanye kazi yake, japokuwa alisema kabisa kwamba ataendelea kumtetea mpaka kwenye kitanda chake cha kufa, kitu kama hiko. Ina maana mpaka pale umauti utakapomfikia. Lakini unaona alisema lakini nitamtetea hadi kwenye kitanda changu cha kufia na mambo mengine kama hayo. Lakini kukienda kwenye Insta story yake Jacqueline Mengi, kuna na kitu ambacho amekiriposti. Kuna mtu ambaye alikuwa anamtia moyo katika yote ambayo anayapitia. Kwa hii ni dhahiri kabisa kwamba Jacqueline Mengi yupo katika wakati mgumu sana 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 sasa hivi. Na design fulani hivi kama upande wake yuko mwenyewe, alafu wale kule wako wengi, mnaona eh?
Sasa yeye yuko na watoto tu ambao ni watoto bado hawana uelewa, unaona, wa kusimamia kitu na mambo mengine kama hayo. Huyo alimwambia kwamba Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe kwa kila unalopitia, Madam Jacqueline Mengi. Unaona, na aliriposti. Kwa hiyo mtu mpaka kufikia hatua kuriposti iko ni kwamba kweli hayuko sawa, na ana appreciate vyote ambavyo, ama ana appreciate wale wote ambao wanamtia moyo ama wanaonekana kuwa upande wake kwa kipindi hiki ambacho anakipitia. Anyway, mtazamo wako ni nini kwa haya ambayo ameandika Jacqueline Mengi kwamba kazi iendelee, lakini pia anamshukuru Mungu kwa watoto wake na hata kwa yule marehemu mume wake ambaye amemwachia baraka ya watoto hao, na anasema kabisa kwamba anawapenda sana wa machame wake. Unahisi huu ujumbe unapelekea kuna wewe kuamini kwamba Jacqueline ameamua ku move on, kwamba amesamehe kabisa yale yote ambayo yametokea na mambo mengine kama hayo, au kuna kitu gani ambacho anakimaanisha tofauti na hiki? Tutadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph nikutakia.